Master Kibakuli, tupe habari.
Naam, salama. Safi kwema.
Upo na kiti hii?
Ah, najaa tele kama pishi ya mchele.
Ya na Kibakuli huonekani au ndo kumficha mba mvua?
Ah, mwenzangu we. Siwe yajua tena hizi pirika zetu.
Ehe.
Mara leo Tanga, kesho bara, kesho kutwa wapi? Lazima kwanza nihangaike.
He.
Ehe, kwenye majukumu.
Basi tugemu hawa.
Ah, hayo mambo mengine ilikuwa unifuate nyumbani, lakini hapo kuniona njiani ati.
Daja kama mkuja nalo.
Nakuja nalo mpaka uduvi nao wa kutoelea na sheli.
Hapo tupatana. Basi. Basi haya. Hasa nisikiliza.
Aha.
Hivi nikuulize habari leo kuwepo hapa waijua?
Ah, habari ya hapa sijui kwa sababu toka nilivyotoka mie huko sina ule muda wa kusema mara leo nende maskani hii kesho hii. Sina kwa sababu kidogo ninakabwa mazonge, mambo yanikaba.
Sasa una habari kama kichwa kibovu ataka kuoa?
Hmm?
Una habari kama kichwa kibovu ataka kuoa?
Kichwa kibovu atakanioa.
Kichwa kibovu una habari kama ataka kuoa?
Kimwenge sasa wafika mbali, atakanioa mie.
Hii ndio ile. Nasikia kichwa kibovu ataka kuoa. Hili ni kweli?
Kimwenge sasa nitofukia adabu na nitakuonesha. Bwana mkubwa, nitofukia adabu na nitakuonesha. Mimi tabia hiyo sitaki sasa.
Sasa utamwona bwana kitu gani kukwambia hivyo vibaya na ule mwiza tupo.
Ah, vibaya vibaya, unaambia hivyo vipi?
Hili ndio ile. Wewe kukwambia hivyo kichwa kibovu kama ataka kuoa hakuchakasirika. Kasirika, fanya hivyo tunavyojua.
Ni hivyo bwana mkubwa, usikiliza.
Afanya. Nini?
Anioe vipi? Anioe vipi kwanza?
Wewe unavyokulifanya?
Bwana mkubwa, mimi sikuogopi kwa vyovyote, kushanifahamu.
Sawa, hivyo tunavyojua wewe fanya.
Toshaamua, toshaamua.
Wewe. Sasa nyinyi mnakabana nini njiani hapa, mnazalilishana watu wazima?
Ah.
Kitu gani?
Atukabali tu kwa sababu huyu ni mpumbavu huyu. Hana akili hasa huyu.
Haya, hana akili wewe, hivyo alivyo yeye huyo, na wewe nyama huna.
Ah, wewe usipatwe mie, usipatwe mie. Uweza ukamwona mtu mwembamba lakini akabeba bonge la polo uko sokoni, kwani huwaoni?
Haya, niambieni mnagombania nini?
Eh, lazima tuseme kwa sababu huyu ni mjinga. Anaambia mimi nitakaolewa, kwani mimi mwanamume mzima niolewe? Bwana mkubwa, ewe ewe. Tena salama yako kankuombea ungekutoa meno leo mie wewe.
Yaani unavyotaka nataka. Sikiliza dadangu, ngoja nikwambie.
Na mimi nataka hivyo hivyo.
Hebu subiri dada yangu nikufahamishe vizuri. Kunaona? Hapa mtaani petu hapa pana rafiki yetu aitwa kichwa kibovu. Kunaona? Hasa atakaoa. Eti kumwambia hivyo jamaa kankasirika. Sasa yeye hajui.
Nioe vipi? Anioe vipi? Anioe vipi?
Sikiliza nikwambie, kwani yeye kamaanisha anataka kuoa wewe?
Ah. Eh, kamaanisha vipi?
Kweli wewe uduvi. Anataka kuoa, si akuoe wewe. Ana mchumba wake anataka kuoa.
Ah.
Kichwa kibovu ana mpango ataka aoe.
Sasa wewe umpemba. Mambo ya Kiunguja hayakuhusu.
Haya, endeleeni kupigana.
Ilikuwa unifahamishe vizuri ati.
Sasa wewe ukapaniki basi nilikuwa ndio unifahamishe vizuri na uelewe. Ya tunataka papurana.
Niolewe hivyo vipi? Ah.
Alafu nyie sikilizeni. Nyie mmetoka huko, mshavuta bangi, mshashiba, mnataka mtupigishe sie zogo hapa. Uongo.
Na wewe jinga wewe, lisilokuhusu usiliingilie.
Kama mie mjinga, mbona amekushinda hapa umekaa hapo, mwangalie mashati yake kama uza dagaa.